Mkusia.
Mbuzi uliwaona wewe
Nani? Na nimeposti. Wewe uko dunia gani wewe?
Wale wazee uliowaposti uliwaona mwalimu? Kuna wazee umewaposti.
Nimeposti na wale vijamaa vifupi ndio. Huu mpira unaenda na mbuzi.
mwalimu? Sasa
Sasa hiyo achana nayo. Kwa huyu tumazuie wale wanasema umeita nani? Sio makomando si nani? Kama unawajua tusaidie. Tuwape na fedha kwa sababu wamefanya jambo la kizalendo.
Barua hujaona kama
Sasa mimi sidili na barua. Yaani nadili na wewe mwandishi ambao umewaona. Kwani hiyo barua umeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
Haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha barua kama ina tarehe na sahihi maana yake haina sifa barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM ndo zimeamua mechi hii, kushachafuka huko mitandaoni.
Wa kwanza kazi anayofanya kubwa GSM katika mpira wa nchi. Na inawezekana nyewe waandishi wa habari inatakiwa kila siku muandike kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amekuja kuokoa mpira wa nchi. Sikiliza mdogo wangu. GSM amefanya GSM na Azam amefanya vitu viwili. Miaka 4 nyuma, inawezekana wewe Ismaili ulikuwa bado uko chuo. Hii kosi hii walikuwa wanacheza na Simba, wanatoka saa 4 Tanga. Mechi saa 10 pale wanapigwa bao 7.
Nane.
8. Au sasa ni watu. Wengine walikuwa wakuja kwenye vihoteli sio vigesti wanazuia, uongo kweli? Amekuja Azam ameweka masharti matatu kwa ajili ya hizo fedha za wadhamini. Sharti la moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila mwezi, ya kwanza inadili na kwanza inadili na nini? Inadili na kambi. Ya pili inadili na usafiri. Ya tatu inadili na mishahara. Hawa wadhamini wanaokuja wadogo wadogo wa na GSM wanaongezea wale wachezaji kama kwa wanapata 200,000 wanapata 1,000,000. Hizo ndo kazi ambazo zinatakiwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana wewe ukawa ni mdogo. Wewe kosi unajua ni wana vinasaba na nani?
Simba.
Simba. Tangu miaka hiyo unavotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo imefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na kocha. Sasa ni watu. Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake, lazima walalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio ubora wa Yanga? Yaani unasema Costa ameruhusu dakika 20 bao 3. Si bora Costa bao 3. Simba waliruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili, ya Simba kipindi cha pili aliruhusu ndani ya dakika 20 bao 5. Amsha bao 4, amsha sawa watu. Sasa Coast bao 3 dakika 20 na Simba ndani ya dakika 20 kuna bao 5 aliruhusu bao 4. Nani bora? Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekunguta 5 5 6 6. Kosi ndio afadhali piga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 ndio mama amekimbia. Oza ni Costa angekuwa kama yani Costa angekuwa kama wao angekimbia. Lakini Costa kwa sababu wana sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia. Yaani wao wanatokea Jumamosi, huo msiba hiyo galika ndio angejua kama wao na Costa nani bora. Sasa wao unakimbia, alafu unalaumu Costa. Weka timu yako wewe. Kama Costa unaona familia, wewe je? Wewe si ndio ubavu wetu? Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju. Sikiliza, ubora wa Yanga hawezi kufanisha na timu yoyote. Nikwambia wewe mdogo wangu Ismail, nikwambia Yanga ni timu kubwa duniani na Afrika. Duniani wanataja timu kubwa Real Madrid kwa kubwa. Afrika unataja National, Tanzania unataja Yanga Sports Club. Sio kwa bahati mbaya, ni ukubwa, makombe mengi, kafunga timu nyingi. Leo unashangaa kwa sababu bao 3. Wewe kweli unasema mgeni wa mji.
Umemwona Max Nzengeli, wanasema booster ya dabi ilikuwa ile, ndio amerejea leo kapiga goli.
Mwanangu, wewe Messi, wewe kweli unajua mpira. Ismaili. Yaani Max hizi mechi ndo kwa hitaji. Yaani kwa naanzia pale kwenye dabi, afu ndo kuja kwenye Coast. Kwa maana hata Coast hizo bao mbili ambazo apiga Max Nzengeli ni kwa sababu tu amekosa dabi. Lakini kwa anaanza kwenye starter kwenye dabi. So kuna mtu atajua Kangalombo dada yake. Kapiga hand kobati ile hivi. Au hujaiona? Anapiga hivi kwenye banda umiza watu na kanga chips.
Ikangalombo.
Asa hata ndio hiyo Shabalala mamuona Ikangalombo akamwambia kuna Ikangalombo huku, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome. Hatuingizi timu. Bora fezea kuliko aibu.
Bora fedhea kuliko aibu. Ulikuwa ni msiba. Kisa nani? Jonas Ikangalombo hatari. Huyo mwamba mwanao hiyo yenyewe mkopo wapi? Huyo unasema Mpanzu alikuwa anaanza bench national team. Mpanzu anaanza bench national team. Mwamba ninavyokuambia mimi timu yake. Hey Vito.
Kama ingetokea Simba Yanga wangeingiza timu kama kawaida na shirikisho lisingeingilia kati, ni adhabu gani au ni matokeo gani angeipata Simba?
Kwanza kuingiza timu, Simba haiwezi kuingiza timu na Yanga. Kwa sababu nyie ni watu wakubwa. Viashiria vishaonekana kwa Simba haiwezi kuingiza timu.
Tarehe 8.
Viashiria cha kwanza, sikiza, ndio kweli viashiria walikuwa hawezi kuingiza timu. Baba yake mdogo na Mo anaitwa Azim Dewji alisema refari akiwa anajiga sisi tunafungwa. Ukisoma katika defense mechanism hii inaitwa denial mechanism, alikuwa anajilinda jambo ambalo halitaki. Msemaji wao nyewe mkamuoji nyewe, mkaambiwa tarehe 8 kutana na Yanga, akasema tunasusa. Kwa haya ni matokeo, ni impact ya vitu ambavyo viongozi wao walishasimamia.
Kwa hiyo walikuwa wameshajipanga toka zamani,
Ndio. Sio tena ndio mmoja ukamwambia tena sisi tunasusa tuingize timu, usasahau. Na ashazungumza hivyo, kwa maana yake alikuwa ashajipanga. Yaani ile hata kuna mazoezi. Yaani ile tale basi wangelipeka kwenye msimu wangaligumisha pa. Wasingecheza hiyo mechi. Ilikuwa ni fedhea. Ni gharika.
lakini wanasema wako tayari kwa tarehe yoyote ambayo itapangwa tena.
Sasa unasema tayari wakati timu imekimbia na utayari unapata wapi? Yaani unamwamini vipi mtu ambaye amekuibia? Alafu anakuambia sikuibii tena? Yaani TFF wameweka kanuni na sheria, watu wametoka huko mikoani Simiyu, Nyakabindi, wametoka Kiomu huko mashambani huko wamekuja kuangalia kuna dabi. Alafu watu wamekimbia pa. Alafu wewe unasema eti wako tayari kuna mechi nyingine. Una hakika gani wakati wamekimbia mechi? Hawana utayari huo. Na hawezi kukubali mechi nyingine kwa sababu wanafahamu hiyo inaitwa defense mechanism, wanajilinda katika mtindo mmoja, mtindo hawezi kuingiza timu.
Kwa hiyo hii mechi haitachezwa tena.
Sasa hiyo kucheza tena ni lazima uje na sheria. Sisi tumeshatoa tamko, mechi haitachezwa tena. Jambo la kwanza. Jambo la pili, bodi ya ligi jiuzuru. Ndio barua Yanga inavyosema, au nakosea?
Ndio.
Bodi ya ligi na Yanga ipewe pointi 3 na mabao 3.
Ijiuzuru.
Kuna wachambuzi kwa danganyana. Wanasema sheria zikufuatwa, refari aende uwanjani ndio atoe pointi 3 kikosi kikaguliwe. Uongo kweli? Hamjasikia hao watu maskini na Mungu? Hamjasikia?
Tumewasikia.
Kati ya Nigeria na Libya. Nigeria refari aliingia uwanjani mwaka jana, Nigeria na Libya.
Hakuingia. Hakuingia.
Nigeria ipewa pointi 3. Na haujajibu, sikiliza.
Lakini
Hapa tunasaidiana, hapa tushindani. Ili tupate maarifa, hata ambao ataenda kutazama uweze kupata maarifa. Ukiambiwa mtu anakuambia ili timu ipate pointi 3 ni lazima refari aende uwanjani akague, amalize wiso, amalize kifilimbi, si ndio? Alafu atoe nini pointi 3. Ndio tukasema ndio sheria ziko hivyo duniani kote. Nimetolea mfano Nigeria na Libya kugombania AFCON. Je, Nigeria waliingia uwanjani na refari alikuwa uwanjani?
Hakuwepo uwanjani, walipewa pointi za mezani.
Kwa maana yake watu ambao wanakuambia mpaka refari aingie uwanjani hao ni nani? Mataira. Hakuna neno zuri kuambia ni mataira.
lakini mwalimu
Lakini bodi.
Sikiza basi. Tutazungumza kote huko. Kwa tunakubaliana kuwa unaweza kupewa pointi 3 bila refari kuingia uwanjani.
kuingia uwanjani.
Tunakubaliana katika hilo.
Yes,
Basi wale ni mataira ambao wanasema mpaka refari aingie uwanjani.
lakini hii inazungumzwa kutokana na kwamba tayari taarifa ilitolewa na bodi.